Nimegawa kama mkuu wa mkoa, nimegawa sukari kilo 4822.2 ambazo zimekamatwa kwenye mpaka wetu wa Tunduma hapa. Tumeigawa kwenye mashule. Nimewagawia wakuu wa wilaya ambao wakuu wa wilaya watapeleka kwenye mashule. Tumepeleka kwenye kituo cha watoto yatima, lakini pia tumewagawia wenzetu wa magereza wapate nguvu ya kufanya kazi zaidi. Lakini pia tumeigawia na hospitali ya mkoa. Hawa waliokamatwa, hatua ya kwanza ni kutaifisha mali zao ambazo ndio hili limefanyika, lakini hatua za kisheria zaidi kulingana na taratibu zinaendelea kuchukuliwa dhidi yao. Tumeshatoa matangazo kwamba ni marufuku kuingiza sukari inapita kinyume na sheria na taratibu za nchi, yaani inayoingizwa kimagendo ni marufuku. Leo tumegawa hii sukari kilo 4800, lakini zoezi linaendelea na tumejiimarisha kukamata zaidi, na kuanzia sasa naviagiza vyombo vya dola ndani ya mkoa wa Songwe zoezi hili walipe umuhimu wa kipekee, waanze kupekua magari yote yanayotoka asubuhi, mchana, usiku, wakati wote, masaa 24 mara 7. Ukaguzi ufanyike kwenye magari ya mizigo, magari ya abiria. Kamanda wa polisi yuko hapa, tuko naye, anayasikia haya maagizo na amekuwa akifanya vizuri kwenye zoezi hili, lakini mimi namtaka aongeze nguvu zaidi na vyombo vingine vyote, TRA sasa waingie barabarani. Mtu yoyote atakayekamatwa akiuza sukari ambayo sio ya Tanzania, basi achukuliwe hatua, anyang'anywe ile sukari, lakini pia achukuliwe hatua za kisheria. Huu ndio utaratibu sasa tunaokwenda nao kwa spidi na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo nawatahadharisha wale wote wanaouza sukari kwenye vituo vya mabasi kwamba hilo zoezi au hiyo biashara wanaoifanya sio halali. Ndugu zangu wa machinga, tunawapenda sana na tunapenda sana wafanye biashara, lakini tunapenda wafanye biashara iliyo halali. Kuuza sukari ambayo sio ya Tanzania na imeingia kwa njia ambazo sio sahihi ni kuhujumu uchumi wa nchi. Tutahakikisha kwamba sukari hii inakuwa ndio mwisho. Kama itaingia hapa nchini itakuwa imepata kibali rasmi.
Jina naitwa Farens Mniko, ni kaimu manager wa mkoa wa Songwe. Tulishawatangazia kwamba bidhaa ambazo hazijalipiwa kodi na hazikuruhusiwa kuingizwa, haziruhusiwi kuuzwa. Kwa hiyo hata hizo ambazo zinapangwa barabarani ni kwamba tunazikamata, sababu hawaruhusiwi, sababu ni bidhaa haramu kama hizi zingine ambazo tumezikamata. Unapokuja na mzigo unatakiwa uje uingie forodha. Kwa hiyo ukishaingia forodha unatengeneza document zinazokuruhusu kuingia. Kwa hiyo katika kutengeneza hizo document, kwa hiyo tutaangalia kama huo mzigo unaruhusiwa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaangalia. Kuna mizigo mingine ambayo inahitaji vibali kutoka taasisi zingine za serikali. Kwa hiyo ukishakamilisha vile vibali vyote, kwa hiyo utaruhusiwa ule mzigo, utalipa kodi na kuweza kuuingiza. Lakini kwa bidhaa kama hii unayoiona ya sukari hairuhusiwi, kwa sababu ili uweze kuingiza sukari ukalipia kodi lazima uwe na kibali kutoka kwa taasisi mbili. Lazima uwe na kibali kutoka TBS na uwe na kibali kutoka kwenye Sugar Board. Ndio inaruhusu kwamba sukari zina, yani wanatoa vibali vya kuingiza sukari. Kwa hiyo ukisharuhusiwa na watu wa sukari, kwa hiyo unapata TBS kukagua kama ule mzigo unafaa kwa matumizi. Kwa hiyo ukishapata hivyo vibali ndio unaweza ukaruhusiwa kuja kulipia kodi. Sasa kwa sukari ni kwamba sukari inayoingizwa nchini mara nyingi vinaingiza viwanda vile ambavyo vinatengeneza, ndio wanapewa kibali cha kuingiza. Kwa hiyo hizi zingine zote zinazokuja maana yake ni kwamba zinakuja kwa magendo, kwa sababu hawana kibali cha kuingiza, na ndio maana hawaji forodha kwa ajili ya kuja kulipia.
Jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha hakuna paketi hata moja itakayopenya kuingia upande wetu. Sisi tuna mbinu nyingi. Naogopa kuzitaja mbinu hizo hapo, hazisiwezi kuwasaidia watu wavushaji wakajua. Lakini niwahakikishie wale wote wenye wanaohusika na biashara hii haramu ya sukari waache mchezo huo, watakula hasara. Nafikiri umeona leo mzigo ambao umegawiwa hapa, lakini bado kuna mzigo mwingine uko ndani na tutaendelea kukamata. Na hii operation nataka niwaambie ni endelevu. Waache biashara hii, wafanye biashara halali. Kama nilivyosema, sukari inaruhusiwa kuingiza, lakini kwa taratibu ambazo zimewekwa na TRA na bodi ya sukari.
Mtu kama anataka kufanya biashara ya sukari ya Zambia afuate taratibu ili aweze kuuza sukari, lakini vinginevyo atapata hasara ambayo hatakaa sahau.
Watanzania wenzangu, kujenga uchumi ni jukumu letu sote. Hivyo.
Ukienda dukani ukinunua kitu chochote lazima upate risiti. Hiyo risiti mule ndimo kuna percentage ya serikali. Usipochukua risiti, maana yake umemwachia yule mwenye duka aibie miradi kama hii Kwame, ambayo ni miradi ya Watanzania wote. Wewe mwenye duka usiandike risiti ambayo pesa ulizopokea ni kidogo. Ule ni wizi, ni ufisadi mkubwa. Ndugu zangu Watanzania mlioko hapa na Watanzania mlioko mahali popote, mdai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.